Naam Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako ustadhi?
Alhamdulillah.
Na tungeomba ujitambulishe kwa majina ni nani?
Jina langu naitwa Shawal Ali Msati, ni imamu mkuu wa Masjid Ismaili iliyopo Mbagala rangi tatu karibu na shule ya msingi.
Na tumeona leo umeweza kupata tazkia kwa mwalimu. Hili unalizungumzaje kwa upande wako?
Hii ni faraja kwangu kwa kupata tazkia hii kubwa kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali hafidhahullah na rais wa taasisi yetu Kongwe Al-Hikma Foundation, na inatokana kutokana na juhudi na mchango ambao tumeufanya katika nyanja za dawa. Tuna furaha sana sana. Lakini la pili ni furaha kubwa sisi kama wanakamati wa mswala huu wa Mbagala Zakhem kutokana na kusimamia jambo hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa muda mrefu. Lakini pia shukurani za dhati, mimi ni miongoni mwa wanachama wa Haia, jopo la wanachuoni wa Kiislamu. Kwa pia vile vile ni sharafu kwetu kama Haia, lakini ni sharafu kwetu kama watu wa mswala, lakini ni sharafu kwetu kama watu wa dawa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala muhifadhi Sheikh wetu Sheikh Abdul Qadir, na sote kwa pamoja tuwe kitu kimoja katika kuendeleza gurudumu hili la dawa katika nchi yetu na nje ya nchi.
Naam, shukrani sana. Na labda nasaha zako ni zipi kwa wanafunzi baki ambao leo hawajaweza kupata tazkia kutoka kwa mwalimu?
Nasaha zangu kwamba tukae kwa mashekhe zetu kwa adabu na heshima na akhlaki ambazo dini inapenda. Lakini la pili, tusiwe na haraka juu ya majambo. Si mchezo kukaa kwa Sheikh Abdul Qadir miaka 20 alafu ndo unakuja kupewa joho. Maana yake kuna hatua ambazo tumezipitia, haikuja hivi hivi bure bure. Kwa hiyo niwaombe baadhi ya wanafunzi wenzangu kwa mashekhe zetu tuwe na subira, tuwe wavumilivu, kwa sababu elimu ni mlima mrefu tunaupanda kidogo kidogo mpaka kufikia kilele.
Tunavyoona kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanashindwa kufikia kutunukiwa tuzo tazkia na mwalimu. Labda unavyoona changamoto huwa nini hao na kipi ambacho kinapelekea mazingira kama haya?
Kimsingi mashehe zetu wanaotufundisha huwa wanaangalia akhlaki na mwenendo wa mwanafunzi husika. Na kimsingi mwanafunzi anapoishi katika utaratibu huo ndiyo unamshawishi shekhe kuweza kumtunukia mtu aidha shahada au joho, au kama tulivyofanya leo sisi kuveshwa mtu heshima mbele ya kadanasi. Kwa hiyo mashekhe wanaangalia. Kwa ili na wewe uweze kufikia malengo hayo, unatakiwa ujipambe na akhlaki na tabia njema ambazo zinaweza zikakupeleka huko.
Namshukuru sana. Ukiwa kama mtu wa musalla, unazungumzaje mwitikio wa leo wa Waislamu katika musalla huu wa Zakhem Mbagala?
Kimsingi mwitikio wa leo ni mkubwa sana sana, pamoja kuwa tulipanga tusali saa 2, lakini kutokana na hali ya mazingira ya mvua tumesali saa 2 kasorobo. Hii kuonesha kwamba watu wamewahi mapema, tumeamua kuswali, lakini kuonesha kwamba msala huu tayari una nafasi kubwa, wengi miongoni mwao hawakuwahi kuswali na taratibu za dini zimewaelekeza kwamba waswali hata mtu mmoja mmoja itakuwa imekidhi haja pale ambapo wamechelewa ile swala ya jamaa ya kawaida. Kwa hiyo tunashukuru sana, alhamdulillah.
Okay, shukran sana ustadhi.
Asante sana.
Shukran sana.
Asante sana. Shukrani sana.